E bwana, ukifika Mwenge sehemu moja hivi wanapita mpakani, kuna sehemu shop moja la maana sana, wakwambia njoo upendeze. Mimi ni sehemu pekee ambapo huwa naendaga hapa, watoto wa kike wana shine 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 sana sana sana, kwa sababu always maisha na muziki, muziki na maisha. Nataka nikwambie kwamba mimi niko hapa napiga story na mshikaji wetu ambaye anaitwa Yuzzo, Yuzzo wa kuache bwana, unajua jinsi ambavyo anang'ang'ana ana shine huyu jamaa. Kuna mastori mengi sana ambayo always yako mtaani, lakini tumemkuta huyu jamaa, tunapiga naye story nyingi sana. Mzee wangu ni aje?
Eh bwana, kama kawa ndugu yangu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, toka birthday jamaa tujaonana naye, ndo leo tunaonana naye. Mzee, ulijifika wapi?
Unajua ilibidi nitulie kwanza kwa sababu ilikuwa kama ni surprise kwangu katika maisha yangu mimi kuandaa kitu alafu ikawa imepokelewa yani na watu walikuwa wengi sana. Umeona? Yani walikuwa ni wengi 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 bro. Kwa hiyo ilibidi kwanza yani ule ni mshangao, ni mshtuko. Kwa hiyo ilibidi mimi baada ya birthday kwanza nitulie. Ya uwezi amini sijatoka ndani kama wiki 3 hivi. Umeona eh? Na kila mtu ananipigia simu, bro, vipi vipi hivi inakuaje uonekane, unajua? Najua wewe mwenyewe nilikualika, lakini nakumbuka uliniambia uko kwenye tour fulani hivi, nikasema it's okay. Lakini ulitakiwa ukuwepo, lakini this time nitapenda uwepo kwa sababu kuna jambo nataka nifanye.
Okay. Oh yeah. Mimi nataka tuanze kwenye project. Project yako of course ni kali sana, lakini zamani sana, zamani wote kwa wanatoa project of course, wanachia ngoma, wanachia na kitu kingine pembeni. Yuzzo kaachia ngoma, kaachia na t-shirt ambazo sijui zilikuwa zinaendana na project moja na yeye ngoma au ilikuwaje kwaje. Tukapata ufafanuzi kidogo hapa.
Yeah, ufafanuzi naweza kutoa kwa sababu unajua sasa hivi style ya muziki imebadilika. Mimi sijatoa ngoma muda mrefu sana. Zamani kipindi cha nyuma kidogo nilitoaga nyimbo, lakini yani sikuifuatilia kiivo kwa sababu yani mimi ninapojiona mimi na nilipo, umeona? Mimi najiona niko mbali afu nilipo bado niko chini, ushanielewa? Kwa hiyo iliniwia kuchukua muda mrefu sana kuja kutoa nyimbo nyingine. Umeona? This time nimetoa nyimbo, lakini nyimbo nimetoa juzi. Nilikaa katika kabla kuipromote nini, nilipoanza kuipromote nikapata na wazo lingine, kwa nini nisitoe na t-shirt? Yani project kwa nini nisitoe na nguo, yani kwamba hata mtu anaweza akasikiliza wimbo huku amevaa t-shirt yake, ushanielewa? Na ndio maana nyimbo yangu inaitwa Peke Yangu. Na nikatengeneza t-shirt zile nikazitoa ambazo zina logo ya jina ya wimbo wangu ambao unaitwa Peke Yangu. Yeah. Kwa hiyo hivyo vitu vinapatikana, vipo. Ukitaka kuvipata unanicheki mimi mwenyewe. Kwa hiyo yote ni moja ya kusukuma project yangu ya wimbo wangu. Yeah.
Mapokeo ya vyote viwili yakoje?
Mapokeo kiukweli kabisa, mapokeo ni mazuri. Unajua mimi yani natoaga ngoma ile nakuaga sana mvivu sana kwenye kupush, man. Ushanielewa? Kwa sababu unajua yani sina uongozi bado, sina management. Yani niko mwenyewe. Ushanielewa? As you know, wewe mwenyewe unajua kwamba music sasa hivi imekuwa kidogo, nimekuwa ni mgumu. Umeona, lazima uwe na watu, uwe na timu hivi, umeshanielewa? Lakini ninachoshukuru sasa hivi mambo kidogo yanaenda poa. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa poa kwa sababu hata nilichokifanya sasa hivi na nyuma, naamini kwamba kila kitu kinakwenda kwa wakati. Umeshanielewa? Huu ni wakati wangu umefika. Yani hakuna anaweza kuzuia utakapofikia wakati wako. Umeona? Yani kama vile riziki tu ya mtu, yani umeona?
Kisha kuja imekuja.
Yani ikishakuja imekuja na hakuna
Lazima mziki uwe na watu. Una moja ya brothers ambao always wapo kwenye game muda mrefu sana. Katoa watu wengi sana. Juzi pale bwana wakati boy wakati anaacha ilisupport kwamba Country Boy inabidi arudi nyumbani kwa sababu hajaiba. Petit Man hajaona chochote cha kuwekeza kwako. Ni brand kabisa, alafu unafanya kazi kama ile ile ambayo yeye anasupport watu wengine.
Unajua sisi ni ndugu. Sometimes tunakuwa pamoja, sometimes anakuwa katika majukumu yake. Unajua ni mtu wa kusafiri sana sana. Sema tu sasa hivi amekuwa busy sana na familia. Umeona? Unajua yeye mwenyewe ndo mtu pia wa kwanza ambaye alikuwa ananishauri, Yuzzo, emfanya hivi, mtafutie maybe tafuta mtu ambaye anaandika sana nyimbo kali, unajua eh. Hata juzi aliniambia bwana, kuna mtu fulani mcheke mcheke hivi, fanya kitu fulani fulani. Umeona eh? Lakini unajua kama yani licha ya kuambiwa hiyo, lakini mimi wewe kama wewe pia inabidi ujiamini, yani ndani yako inabidi uwe unajiamini kwamba naweza nikafanya hiki na hiki na hiki. Kabla licha ya hivyo watu kwa sababu yule anajua njia nyingi za muziki. Umeshanielewa? Anajua kwamba huyu nikimpitisha huko, nikimpitisha huko atafanya kitu. Ushanielewa? Yeah, namshukuru. Alikuwa tu busy, unajua eh.
Kina Young Lunya kama hivyo alikuwa na kina Country. Unajua sometime mwenyewe anakaa ananiambia, da mwanangu, mziki mgumu sana mwanangu. Yaani mziki mgumu hasa tena kama hivi ukiwa unaanza lazima tukutengenezee kwanza misingi. Yani unajua na mimi mwenyewe ananijua mimi mwenyewe sinaga, yani sinaga haraka yani. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa namsikiliza, lakini namsikiliza huku mimi mwenyewe nafanya, yani najitafuta huku, unajua ukifika yani hapo sio kwamba ya hani support au hataki kuni support, ni kwamba tu muda bado ya muda haujafika, kwa sababu hata hao wengine ambao wamewasupport muda wao ulifika, walimfuata, na bado watu wengi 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 ukiangalia, yani mimi nikishikaga simu ya Petit, nikiangalia DM yake, yani namba yake ya ofisini kwake, yani ukiachia achia simu yake mwenyewe ambayo anaitumia ya ofisi ambayo pale Rasta Safi pale, watu wanatuma message nyingi, yani DM zimejaa, watu wanataka, kila mtu anataka kupitia na msimamie, kila mtu anataka kupitia awe manager yake, yani unajua zile hivyo. Kwa hiyo yani vitu ni vingi, mambo ni mengi, ana majukumu sasa hivi, unajua ni baba watoto wawili sasa hivi. Yeah, ukishangana na mimi nakuwa kama mtoto wa tatu. Ushanielewa? Bado hapo hapo ana hivyo, anakaribia kuoa sasa hivi by the way mzee wangu. Kwa hiyo mambo tu ni mengi, ila muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Yuzzo ni mtu ana marafiki wengi sana eh?
Yeah, marafiki ninao wengi, nisiongope, marafiki ninao wengi, na ndio maana hata sometimes hata mimi kwenye mahusiano yangu ya kimapenzi inaniwia vigumu sana, yani mpaka mpate mtu ambaye ananielewa, yani atakubaliana, tuseme kama vile tunaposema, yani mtu ambaye atabeba ile nanilio yangu mimi. Unajua mara unajua wanawake wengi wana wivu au vipi? Sasa kaona una watu wengi wanakuja, mara wasichana, wakaka, unajua zile, yani anaweza kahisi tu vitu vingine, watu wote wana watu wapi, lakini kumbe mtu tu ni upendo. Alafu sisi kuwa na marafiki, kuwa na watu wengi, hiyo ni kama nanilio tuseme. Yani ni kama kitu ambacho tumepewa katika familia. Ukimwangalia Petit na watu wake kibao, ukiniangalia na mimi na watu wangu kibao, umeona?
Wana support kazi zako lakini.
Yeah, napenda kwamba wanasupport kazi zangu, na mpaka mtu anafikia anakwambia kitu fulani fulani unafanya, anakwambia wewe unaimba, unafanya, lakini ongeza kitu fulani fulani, unajua kuna kitu amekiona kwako.
Sio wale kusema bwana nipostie basi. Unapiga kelele mpaka da, unajua mbona kama unapiga sana kelele. Posti basi babu, posti. Eh?
Ngwambie bro, hayo masuala ya posti sijui ni nini, hayo yote ni mapambano. Yeah, hayo ni mapambano. Hakuna kitu kinachokuja kwa urahisi. Inabidi wajitoe. Unajua hao wenyewe tunawaambia waposti, tunawaomba ni watu ambao ni wakubwa. Umeona? Sasa inakuja kwamba wewe umefanya kitu, wewe ni mdogo, unataka ukiposti mwenyewe unaambulia watu fulani wachache. Yule unayemuomba lazima uhakikishe na yeye ana watu wengi. Kwa hiyo unamuomba ili mradi upate watu wake, yani hivyo ili ukue. Kwa hiyo yani ukimwona mtu anaomba, yani usimshangae ukasema analialia, anafanya nini, hamna. Hizo ni haso tu za muziki. Lazima yani ndo yani njia za muziki za wasanii ni zile zile tu. Na ndio maana pia unaambiwa sisi wasanii inabidi tuishi fair, tuishi vizuri, tupendane, kwa sababu njia yetu ni hii. Kuna kuwa juu, unakuja una drop. Kwa hiyo ukiwa juu
jua kabisa kifuatacho.
No, hamna. Kama unafanya muziki mzuri utaendelea kubaki pale. Yaani mimi ukiwa juu usiwaone hawa chini kwamba hawafai au ni watu ambao huwezi kuwa na urafiki nao, ukabagua wale wenzako wa juu ndo ukawa nao. Thamini na hawa wa chini kwa sababu upo juu, baadaye utakuja utashuka, utakuja kuwa nao kwenye hao waliokuwa chini. Utawaambia nini na ulishawatukana? Umeona? Cha muhimu hapo ni upendo na kuthamini, kumthamini kila mtu. Yeah.
Eti ameshindwa kupiganisha hata collab moja hapo tukapata nini?
Bro, yani mimi nikikwambia kwa upande wangu mimi collab ziko wazi, yani collab ziko wazi sana. Sisi ni familia ambayo tuseme kama ni familia ambayo ipo ndani ya mzunguko huu wa entertainment. Umeona? Yeah. Namaanisha kwamba kupata hao watu ni sio ngumu sana, kwa sababu tayari mzee ameshajenga kitu fulani. Yeye mwenyewe ameshajitoa sana. Ushanielewa? Kwa hata akisema bwana mtu fulani bwana mwanangu fanya naye hiki, inakuwa ni easy. Ila anakuambia kwamba muda bado. Umeona, ila ukifika itakuwa tu.
2022 tumeianza hiyo. Ipo na shangwe za kutosha. Goma liwapo linasogea. Nataka nijue mipango yako ambayo inakuja kwa mwaka huu hapa.
Mwaka huu hapa sitaki kusema, lakini kuna yani baada ya kuachia hii nyimbo, sawa eh?
Baada ya kuachia nyimbo, yani nimepata simu nyingi sana. Simu nyingi na matokeo, yani na imeleta matokeo mazuri mazuri sana kwangu. Umeshanielewa? Kwa kuna vitu nataka nivifanye vikubwa, yani nataka nivifanye katika hali ya ukubwa zaidi, yani wewe mwenyewe unanijua. Umeona, mimi unanijua, yani sipendagi kufanya kitu yani kitu kidogo, labda itokee mistake tu. Napenda sana kufanya kitu kwa ukubwa, at least hata mtu akiona kile kitu naona da, huyu kaishia hapa, lakini uwezo wake unaonekana ni mkubwa zaidi. Umeshanielewa? Kwa hivyo bro, natamani yani na vitu vikubwa vya kuja kufanya, lakini sasa hivi nipo katika mipango. Umeona kila kitu.
Sikia kuna katetesi bwana, nataka kuwashukuru watu ambao walikuja kwenye birthday na party fulani hivi ifanyike. Nimezisikia sikia, nikasema nikutana na Yuzzo tutapiga naye story tumuulize.
Hiyo ni kweli bro, kwa sababu kama nilivyokuambia awali kwenye birthday nilialika watu wachache, lakini bro ilikuwa ni balaa. Palikuwa hapatoshi, watu walikuwa wengi. Unajua zile watu walikuwa wengi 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 wengi. Kwa hiyo sasa mimi na uongozi wangu wa Mwanzo Liquor Store na Mwanzo Lounge, Mwanzo Barbecue wameona tufanye kitu kwa ajili ya wale watu ambao walijitoa, waliacha shughuli zao, waliacha kazi zao, wakaja kwenye shughuli yangu mimi, kwenye birthday yangu mimi. Yeah. Kwa uongozi mzima wa Mwanzo Liquor Store, Mwanzo Lounge, wao wanataka kutoa zawa, yani kufanya kama nyama choma hivi, mbuzi fulani hivi, unajua eh? Watu wanafika pale wanakula bia, umeona eh? Afu watu wanaangalia meza imependeza meza gani pale. Bwana shusha sinia pale la mbuzi. Ila ile ni upendo na kuwathamini wale watu wote waliokuja, kwa sababu pale palijaa sana. Umeona, uongozi wenyewe ulisema hii ndo tunaitaka. Kwa hiyo hiyo ni lazima ifanyike. Nafikiri ni tunatafuta weekend moja. Wewe ukiona kwenye posti zangu nimeposti bwana ile swala ni siku hii hapa. So yani usisubiri. Yani wala usisubiri.
Yeah.
Wewe cha kufanya angalia tarehe pale ni tarehe ngapi? Kama upepo dondoka pale Mwanzo Liquor Store.
Ujisome.
Yeah, yani pale ni password. Yani wewe unapewa password bwana mida fulani hivi saa 5 5 hivi mbuzi anaanza kumwagwa pale. Kwa watu wanakula vinywaji, wanakula bia pale, mbuzi wanamwagika nini. Yeah, na hiyo ni upendo wa familia yangu wa Mwanzo pale, wameiona ile kitu ambayo nimefanya. Yeah, wewe mwenyewe nitabidi yani wewe ukikosa bro. Yani
nijue pia kitu kingine kutokea kwako. Wasanii wanaimba sana sasa hivi. Wasanii wanaachia sana ma EP. Wasanii wanaahidi sana album for 2022. Tutataka kumuona Yuzzo kwenye kitu kimoja hapo. Album, EP au ngoma fulani hivi nyingi nyingi.
Yeah, unajua unapoongelea album, unapoongelea EP au vipi? Wewe inabidi uangalie sawa eh? Yani unapeleka kitu gani? Umeona eh? Wasanii wengi, kuna albamu nyingi zimetoka na zisikiliza. Kuna nyingine zilikuwa sio, yani unajua usifanye mziki kwa sababu eti ukafanya fanya mangoma mengi lakini yakawa yote hamna kitu. Umeona? Kwa sababu pale unapelekea fans chakula. Umeona? Wewe mimi nakwambia msanii yoyote hana cha kuwalipa mashabiki zake
zaidi ya kutoa kazi nzuri.
Zaidi ya kutoa kazi nzuri na respect kwa wale watu. Hakuna anaweza kumlipa shabiki. Shabiki ni mtu ambaye anakaa na upendo kwa muda mrefu kwa msanii wake. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo ule upendo unaohifadhi kwako wewe mwenyewe pia inabidi umpelekee kitu ambacho anafanana nacho, yani anafanana na ule upendo ambao umehifadhi kwako. Umeona wasanii wengi wanatoa maalbamu, lakini maalbamu unasikiliza tu makelele makelele tu. Hii nini sasa bro? Nini? Umeona? Na ndio maana unakuta bora utoe hata EP ya nyimbo 4.
Ndio.
Ushanielewa? Lakini shabiki yako akikusikia anasema yes. Yes. For real bro. Yeah. Kwa hiyo hata mimi nipo katika plani hizo za kufanya hivyo vitu, lakini bro, trust me, nataka nikwambie kitu. Nataka niweke Yaani nisiweke ngoma, nataka niweke mawe. Sijui unanielewa?
Kwenye EP.
Yeah, nataka niweke mawe. Hata nikitoa 4 5, yani ni mawe tupu yani.
Yeah.
Yeah. Hivyo bro. Siwezi nikapeleka maandazi EP ikawa ina maandazi kwa mashabiki zangu bro.
EP haiwezi kuwa mandazi. Una kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki zako?
Yeah. Mimi mashabiki zangu tena kwa heshima kabisa.
Na taadhima.
Naomba niwavulie miwani.
Oh yeah. Jamani, kwa heshima na taadhima navua miwani.
Kwa heshima na taadhima navua miwani. Bro. Mashabiki zangu mimi nawapenda. Yaani yoyote ambaye anahusika kumsupport Yuzzo Wakuache kwenye kila jambo. Yaani kwenye kitu chochote, iwe kwenye tamasha nitakaloandaa, kwenye event nitakaloandaa, yani kwenye music, kwenye maisha ya kawaida, unajua eh? Ya sisi ni wasanii tunafanya, tuna ni maisha yetu. Na vile vile mimi ni mtu wa watu, na kama wanavyosema na marafiki, mimi ni mtu wa watu. Hauwezi kuwa mtu wa watu ukiwa huna utu. Ushanielewa?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki zangu, tena naomba niwaangalie. Nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda sana marafiki zangu, nawapenda sana watu wangu, yani for sure bro. I love you guys.
Instagram pale tunatumia jina gani? YouTube?
YouTube natumia YUZZO Boy Wakuache. Instagram natumia YUZZOboy_Wakuache.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo unaweza ukanifollow hapo. Mambo yote yakaenda sawa, ukaniambia kitu chochote kwenye page yangu. Mimi nasikiliza na nafanyia kazi vitu vingi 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 vingi. Ila tu haturuhusu matusi, lugha mbaya. Unajua watu tuko tofauti. Umeona? Kwa sababu unaweza mimi mwenyewe ukanipanikisha. Mimi yani hivyo na mimi mwenyewe nikaamua na kuamua ni. Mimi mwenyewe mimi si binadamu bwana bro.
Bwana.
Yeah.
Kwa
Kingine cha kuwakumbushia, tukae karibu na Mwanzo Lounge na Liquor Store kwa sababu ya kutoa shukrani zangu kwa watu wangu waliokuja kwenye birthday, majirani zangu, washikaji zangu, friends, unajua eh?
Yeah.
Na wanyamwezi wote waliokuwa wamefika pale na piskali zile zote. Kwa hiyo usikae mbali na Mwanzo Liquor Store na usikae mbali kwenye posti zangu zote.
Okay.
Tunataka tumwage mbuzi. Sikupi sitoi password kwamba mbuzi watakuwa wangapi. Ila wewe hiyo siku inabidi ufike, make sure una kibunda cha kunywa bia, alafu sasa wale mbuzi utashangaa wanakuja mezani pale.
Bana, Mwenge kuna sehemu panaitwa Njoo Upendeze au vipi? So mimi ndio niko hapa, nataka nikwambie karibu sana hapa kwa sababu always watoto wa kike wote mnapendeza hapa. Njoo Upendeze mpakani tu. Njia ya zamani ya kuelekea TRA, bazeni kwamba jengo la zamani la kuelekea huko, of course niko hapa na hapa ndipo utapata nguo kali kwa mtoto wa kike yoyote ambaye anapenda kupendeza. Njoo Upendeze hapa. Mimi najua kuna namna ambavyo utapata nguo kali na kodi kali zote kutokea hapa. Njoo Upendeze, tuko hapa kwa jina kubwa zaidi. Mimi ni Soba Tanzania, of course, Instagram, Facebook na Twitter, jina moja tu. Endelea kuenjoy kuitazama Neka Media.